Sasa watu wanasemaga Etobicoke.
Etobicoke.
Tuko Etobicoke leo. Mwamba wa Etobicoke ndio kama huyu hapa huyu. Tumempata mwamba jembe mchapakazi. Eh bwana, mambo vipi?
Shwari kwema kaka.
Jitambulishe kwa watu.
Bwana naitwa Mpauka. Bwana Mr. Mpauka JR. Napatikana kwenye mitandao kama TikTok Mpauka JR. Ndio jina langu nalofahamika. Japo kidogo niliwabadilishia nikawaandikia Singino, lakini bado lile la chini linapatikana kwenye search.
Hasa kwani ulibadilisha jina?
Nilipenda tu mambo ya kidunia
Mimi naona kama Mpauka alikuwa brand, unajua umejenga brand bro.
na nitarudisha, lakini kwanza au sio?
Mpauka brand unajua. Sasa ukiingia TikTok usipomkuta Mpauka kule mwanangu, wewe hujaingia TikTok, upo Facebook.
Nitarudi na watafutia content ya kurudia, lakini wasijali mashabiki.
Au sio? Eh. Mpauka wewe kando unaingia lini?
Canada mimi na mwaka wa tatu sasa hivi.
Unaupiga mwingi.
Kwa nini?
Hizi stress unaziwezaje za huko?
Stress nyumbani kama umetoka na ma stress, ukija huku yanaongezeka na unakopi.
Yanaongezeka.
Unaona nyumbani kule, sema huku ma stress yanaongezeka zaidi.
Ndio.
Nyumbani afadhali unafarijiwa.
Sasa bwana, leo nataka tupige story za nini? Story za shelter. Kuna dau kaniambia bwana, life ya shelter ngumu sana, mtu kama huna moyo huwezi ukakaa. Mimi shelter nisha kukaa, lakini nimekaa shelter moja kwa Scarborough huko ya vichai, ya vichai vichai.
Ndio naijua, naifahamu vizuri sana.
Wale wanaitwa mahomeless, ndio wale wavuta vuta bangi wale.
Za maunga mabangi masnifa.
Tukio gani isha kukutaga shelter ambalo mpaka leo unalikumbuka?
Na mimi bwana, kusema na kweli, shelter niliokaa mimi sikukaa shelter ya Mtabani. Namshukuru Mungu tulipeleka hoteli ile 5 stars.
Anya ndio mpata gani bado hotel. Mwanangu mko vizuri.
Zile ndo tunashukuru Mungu, sisi tulipata zile 5 stars, zipo karibu na airport. Ndege zote zinashuka zinaondoka,
Mtafikiri watalii.
tunapewa vyakula vya mtu ambaye anapewa 5 star,
Umepata yani kila kitu ni
kila kitu everything.
kulikuwa kuna inaitwa jacuzzi, si bathtub ile nini?
Lakini tulikuwa haturuhusiwi kwenda kwa sababu sijajua wenyewe sheria zao walivyo zinaeleza.
Kwani kwa hiyo hiyo hoteli mlikuwa mnakaa shelter. Humo humo kuna wateja wengine wanakuja kama wale wale ambao wanakuja kulala kabisa.
Wanakuja wengine, kuna floor zingine zilibaki kama kadhaa, wanakuja wateja kama kawaida, lakini hatushirikiani nao.
Mwanangu, umepiga mwingi.
Tumeenjoy kwa ufupi. Kuna watu wanatusimulia wenyeji wetu waliokaa mashelta kama unavyotuambia hivyo yeah, lakini sisi tunamshukuru Mungu.
Ndio. Ah, shelter mwanangu, mtu aliyepitia shelter mheshimu. Sasa nyinyi mwenyewe mpata bahati ya kwenda mahotelini.
Ila nikupe kimkasa kidogo tu cha mambo ya Kiswahili hapo hapo shelter nilipokaa.
Kuna uswahili hadi shelter?
So Uswahili shelter, Uswahili unatoka Afrika.
Ehe.
Hamna kinachopingika. Mimi na imani kwamba watu tunaambiana ukiondoka nyumbani Uswahili hamna, lakini na imani upo bado.
Wanaturoga sana, wanaturoga sana.
Pale shelter tuliwekwa makundi tofauti. Tuliwekwa makundi ya nchi mbalimbali, Ghana, Nigeria, Ivory Coast, South Africa, nchi mbalimbali, Tanzania, Kenya, wote.
Ndio.
Ila kuna mkasa mmoja ulitokea pale, kuna jamaa mmoja wa Kinigeria alipigwa kitu kutoka kwao, sio mchezo, kutoka kwao sijui, yani huyu jamaa akaweuka mule mule shelter, yani kiasi kwamba avuti banga vitu chochote, kiasi kwamba mtu aliyolala naye alikuwa anamtishia anataka kumkaba na taulo.
Eh. Kutoka kwao. Kimekuja kujaje? We, chizi kabisa. Avuti bangi, avuti chochote.
Mwisho wa siku akaenda kusteti kule immigration, wakaenda wakamchukua, kumchukua karatasi zinazomfanya yeye akae hapa, akazikusanya hivi kama ile karatasi ambalo umechukua maandazi unataka umeshamaliza shughuli zako umetupa, ndo akakusanya akawatupia immigration usoni. Alafu alipomaliza pale akaenda ndani akajisaidia haja kubwa, akajifuta na mataulo yale hoteli
Subiri kwanza. Yaani kaenda kujisaidia ndani,
ndani ya hoteli, arudi tena chumbani, wale immigration na polisi mbavu wamekaa, subiri, wamekaa pale nje wanahangaika kutaka kumsubiri.
kaacha bonge la kitu.
Akaambia subiri, kaingia ndani chooni, kajisaidia haja kubwa, kafuta na yale mataulo meupe ya hoteli.
Sio toilet paper.
No, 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 mataulo unayokuta hoteli ndo katumia, afu akaja nayo nje, wale yule mama wa immigration pamoja na wale vimbavu, akaambia mnasemaje, tupakane.
Yule jamaa alikuwa na hasira.
Sasa unasema mtu mwenye akili timamu anaweza akafanya hivyo, katoka Afrika anakuja kutafuta hela Ulaya, anaweza akafanya vitu kama hivyo kweli?
Kwa ataka apate kinyesi.
Askari pamoja na yule mama wa immigration.
Alirudishwa jamaa.
Jamaa alitolewa tu pale hotelini kwa ajili ya usalama. Baadaye si tukajua kama nyumbani Afrika, sio Tanzania tu, Afrika yote.
Kwa mwanangu nyumbani kweli wanaroga, unajua. Wanaturoga sana, wanaturoga sana.
Sasa huyo Nigeria, niambie kwetu inakuwaje?
Kwetu je? Kuna mwamba mmoja hivyo hivyo naye. Alikuwa anafanya kazi, lakini yeye jamaa kila akienda kufanya kazi anaishiwa nguvu. Akirudi nyumbani fresh. Kila akienda kufanya kazi, yani ikifika tu akianza tu alikuwa anafanya kazi ya warehouse, anaishiwa nguvu, yani anaanguka kabisa. Kaenda hospitali wapi? Kila kona ameenda wapi? Sasa siku moja ananipigia simu ananiambia, "Eli bwana, kuna issue mimi inanikatiza. Sielewi nini kinachoendelea." Yani akienda kufanya kazi tu, yani mwanangu anaishiwa nguvu pale pale.
Visa viko vingi kwa watu hapa, watu wanaojua na
Anaishiwa nguvu mwanangu, anaishiwa nguvu, yani hawezi kufanya chochote, yani mpaka ikafika wakati, afu mtu wa Tanga huyo bro.
tumeona sasa.
Mtu wa Tanga huyo bro.
Wengine hatusemi, inabidi tukae kimya, lakini tumwachie Mungu.
Lakini kwa nini watu waturoge? Tunakosea nini? Au wivu?
Wana sijui kwa nini
Tunapoposti posti mabaga haya yanawauma.
Alafu hata sio, yani wao ndio ilibidi watuombee sisi support. Unajua kuna baadhi ya nchi za wenzetu, kitu kinachoniumiza mimi kwa upande wangu mimi, hususan watu wanaofanya vitu kama hivyo, kuwarudisha nyuma kimaendeleo wenzao waliotoka kwenda kutafuta riziki.
Ndio.
Kuna baadhi ya nchi wanasapotiana kiasi kwamba mtu akienda kutafuta riziki hata kule nyumbani wanamsapoti kile kidogo anachotuma, ili kesho apatikane mwingine aje kumsaidia, apatikane riziki, ipatikane fursa kwa watu hata kwenye familia watatu wanne. Kwa wenzetu wa West wengi naonaga hivyo kwa hapa, experience niliyoiona kwa miaka michache niliyokaa, wanawaita ndugu zao ili mradi nyumbani, badala ya kutuma pesa mtu mmoja ukiwa na tatizo, mfano labda nikutolea hapo, wewe umetokewa na matatizo hapo Ulaya uko peke yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hivi kuna tatizo pale la nyumbani la haraka la milioni 2 au milioni 3. Sijui umeelewa bwana Eli.
Ndio.
Kule nyumbani watu wamepasa, wamepata labda milioni, bado milioni 2.
Ndio.
Wewe utatuma dola ngapi hapa kwa nyumbani? Dola 1000 na.
Ndio, 1000 na nyingi bro.
Sasa nikuulize hapo hapo, akili ya haraka tu ya kuchanganua. Eli, umemleta mtoto wa dada yako, umemleta watoto wa kiume wanaopambana, umemleta nani, umemleta nani ambao wale unajua hii family yangu ya close kabisa karibu, watatu wanne.
Ndio. Ndio.
Limetokea hilo jambo, umeenda umeomba mchango, wameomba mchango nyumbani, wewe ndo uliowaleta kaka mkubwa, utashindwa kuwaita wale watoto, njoeni jamani, kuna tatizo nyumbani, 1 2 3, utatoa dola 1000 tena?
Ndio. Ndio. Hapana.
Utatoa bei gani? Chini ya hapo.